Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Endelea na darasa letu na malezi, tarbiyatul aulad fi dawi alkitab wa sunna. Na leo biidhnillahi alkarim tutasoma unwani inayosema alkhutuwatu alamaliyatu litarbiyati alabnai, hatua za kimatendo litarbiyati alabna, katika kuwalea watoto. Malezi kama tulivyotangulia kusema, anayetoa ni Allah subhanahu, lakini kuna hatua ambazo wanandoa wawili wakizifanya itakuwa ni sababu ya wao kuandaa malezi kwa watoto wao. Ni zipi hizo hatua? Leo insha Allah taala tutachukua hatua moja kwa idhini ya Allah mtukufu, kwa umuhimu wa hatua hii. Akasema mtunzi hafidhahullahu taala, nabda awalan biislahi nafsi, jambo la kwanza natakiwa wewe ulifanye ni kutengeneza nafsi, au jambo la kwanza natakiwa sisi tufanye, ambao sisi wazazi, tutengeneze nafsi zetu, na tuzitengeneze nafsi katika yale ambayo Allah subhanahu anayaridhia, tukiwa tuna malengo ya kupata kizazi chema. Kwanza tuanze sisi wenyewe kujitengeneza. Kwa hiyo inatakiwa mzazi ajitambue au mlezi ajitambue, yeye ana nafasi gani kwa yule anayemwandaa kuwa ni mtoto mwema baadaye. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah kufuata sheria zake, na mkakatazika na makatazo yake. Qu anfusakum, okoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na okoeni nafsi za watu wa nyumbani kwenu na moto. Onesha ya kwamba ili uweze kufikia malezi yaliyokuwa mema, wewe uanze kutengeneza na kuandaa mazingira ambayo baadaye yatakuwa ni sahali kwako. Unapoitengeneza nafsi yako kwa kukatazika yale ambayo Allah amekataza na kwa kuyafanya yale ambayo Allah amekuamrisha uyafanye, basi wewe utakuwa unaandaa mazingira mazuri katika upande wa malezi, kadhalika na katika upande wa huko tunakuelekea akhera. Sasa ni namna gani mwanadamu anaweza akaiokoa nafsi yake? Anaiokoa nafsi yake kwa kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha afanye. Kwa kama Allah amemwambia aswali, yatakikana aonekane anaswali. Kama amemkataza asifanye maasi, anatakikana akatazike kwenye maasi, asionekane. Ikiwa yeye anafanya hivyo, basi asimamie hayo hayo kwa wale anaowasimamia nyumbani kwake. Maana ya kwamba watoto wake atakiwa ahakikishe na afahamu wanayafanya mambo ya kheri. Kadhalika watoto wake ahakikishe huyo mzazi, je, wanayafanya wanayaacha yale mambo ya shari? Ikiwa utafanya hivyo, insha Allah taala utakuwa unatoa msaada mkubwa na ikawa sababu kubwa ya kuokoa nafsi yako, kadhalika kuwa ni sababu ya kuokoa nafsi za wengine. Akasema Sheikh, wasalahu al-abi, kutengamaa kwa baba ambaye ni mzazi, wal ummi, na mama, min abraz al-asbabi, ay min adhhari al-asbab, ni miongoni mwa sababu zilizokuwa dhahiri wazi zaidi, almuinat, zenye kusaidia, ala tarbiyati al-abnai, juu ya kuwalea watoto. Liannahum, kwa sababu wao watoto, liannahum, kwa sababu wao wazazi, humul qudwatu, wao ndio kiigizo. Siku zote ukiwa kiigizo, fahamu kuna yule anayekuiga. Wal auladu, na watoto, yuqalliduna abaahum wa ummahatihim, siku zote huwa wana tabia ya kuwaigiza na kuwaegeza wa baba zao na mama zao. Alwaladu, mtoto wa kiume siku zote Yuqallidu abahu, mara nyingi huwa anafanyaje? Anamuiga baba yake yale anayoyafanya akiwa nyumbani. Hii iko wazi inafahamika kwa wale wazazi au walezi. Walbintu, na mtoto wa kike, tuqallidu ummaha, huwa ana tabia ya kuigiza yale anayofanya mama yake. Sasa ili wewe uwe ni kiigizo chema, yatakikana uyafanye mema hapo nyumbani kwako. Utapokuwa hauyafanyi mema, hao watoto wataigiza yale unayoyafanya. Ikiwa wewe mzazi utakuwa ni muhuni, unakunywa pombe, fahamu ya kwamba na watoto wako watafanyaje? Wataiga yale unayoyafanya. Ikiwa hausali wewe mzazi, basi fahamu kwamba na watoto watakuwa hawasali, na hiyo nyumba itakuwa ni nyumba ambayo haina baraka ndani yake. Ikiwa wewe ni wa muziki, basi na watoto wataimba muziki. Na katika tabia mbaya za wamama, atasikiliza muziki na atasikia mtoto wake anaimba muziki, atacheka. Au wakati mwingine anamwambia, we baba yako akikusikia hapo mnabomoa, hamjengi. Wewe kuwa kiigizo chema kwa mtoto. Pia kuna maongezi usiongee mtoto akiwepo. Ukiwa unapendapenda matusi, kadhalika na yule mtoto atakuwa mtu wa matusi. Haya hawezi akayadhihirisha kwa wewe mzazi, lakini atayadhihirisha katika jamii. Atakuwa akitoka mtaani akiudhiwa, ataachia bonge la tusi, afu watu watabaki wanashika midomo. Sasa ukiona mtoto wa aina hiyo, basi huyu man ashbaha abahu fama dhalama, kama wanavyosema, aliyefanana na baba yake hajadhulumu. Pia yule aliyefanana na mama yake hajadhulumu. Ukiona mtoto na matusi sana, basi jua hapo nyumbani kuna kiwanda cha matusi. Ima haya yakawa upande wa baba au kama upande wa mama, wana kiwanda hapo nyumbani kwa matusi. Kosa moja matusi mawili, au kosa moja unapewa matusi ya jumla. Ukikaribia kufanya kosa unapewa tusi la rejareja. Hivi ndivyo inavyokuwa mpaka mtoto anazoea. Ikafikia hatua watoto wakaitwa mwambwa mwambwa mwambwa, basi majibumbwa yakawa mengi mtaani. Huyo anayemwita huyo mtoto wake ni mbwa, yeye ndio kamzaa. Sasa wewe unataraji mtoto huyu alishakusikia wewe unamwita mbwa, yeye atapata uzito kuwaita wenzake mbwa? Ataona wote ni majimbo fulani hivi. Haya ameyatoa wapi? Ameyatoa wapi? Nyumbani kwa wazazi wake. Kwa baba anatakiwa au mama awe ni kiigizo chema kwa watoto wake, afahamu kwamba wanamwiga yale ambayo anayoyafanya. Hii iko wazi, haihitaji maneno mengi.
Sababu mzazi anayemfuatilia mwanaye atayagundua haya. Ikiwa mzazi anafagia ndani siku, utamwona mtoto siku moja atafagia. Haya ni katika mambo ambayo anaiga, lakini kuna yale mengine makubwa zaidi anaweza akaiga. Muombe Allah salama na afya. Kisha akasema Allah subhanahu, walladhina amanu, na wale ambao waliomwamini Allah, wattaba'athum dhurriyyatuhum biimani, na wakawafuata wao watoto wao katika imani. Baba akaamini, mtoto akamfuata baba katika imani, au mtoto baba akamfuata mtoto katika imani, kwa maana wote wakawa na imani moja. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha hawa wazazi na watoto wao katika pepo. Wama alatnahum, na hatutowapunguzia wao katika matendo yao, min amalihim min shay, matendo yao chochote hatutowapunguzia, tutawalipa katika yale ambayo waliyotenda. Kuonyesha kwamba yale atakayoyafanya mzazi na mtoto akiiga yanakutanishwa. Sasa wewe ukiwa unataka kwenda peponi, basi mfanyie sababu na huyu mwanao mkutane peponi, ni kwa kufanya mambo ya kheri mbalimbali. Kwa hatua ya kwanza ya kimatendo katika malezi ni hii, tujitahidi sisi wazazi tuongoke kwanza, tuzitengeneze nafsi zetu. Hauwezi ukadai mtoto ana adabu mbaya na adabu mbaya, kumbe wewe ndiyo sababu. Unasema sitaki mtoto afanye zinaa, kumbe wewe ndio mzinifu mkubwa mzazi. Tutakuja kuona huko mbele kama itakavyokuja inshallah. Leo tulisema tutachukua hatua moja, ama hatua ya pili ya matendo ambayo itakuwa ni msaada mkubwa wa kuwafanya watoto wawe na maadili mema, ikhtiyaru al-ummi ay az-zawja, kuchagua mke katika hatua muhimu ya malezi, kuchagua mke. Kwa maana yule ambaye bado hajaoa anapotaka kuingia katika suala la ndoa asitangulize matamanio ya nafsi yake au zile hisia zake, aangalie sehemu salama ambapo kwamba huyu anataka kumchukua ndiye atakuwa mama wa familia yake. Sasa mama wa familia akiwa ni mwema, tunataraji kupata watoto wema. Kinyume chake, mama wa familia akiwa ni mwovu, tunataraji kupata watoto walikuwa waovu. Inna man yuridu, Sheikh anasema hakika yule ambaye anataka athimara aljaniyata, avune matunda yaliyoiva, Yabhathu anil ardi tayyiba, anatafuta ardhi iliyokuwa nzuri, si ndio? Wewe unataka upate matunda, utaenda kwenye ardhi ambayo haioteshi mimea? Hapana, itabidi uende kutafuta ardhi ambayo inaotesha mimea na mimea ikatoa matunda, matunda yakakomaa na yakawiva. Chagua mke. Ukipanga kuchagua, umepanga maisha. Ukifeli kuchagua, umefeli maisha. Utalalamika sana, lakini huenda ulikosea. Akasema wa min hikmati azawaji alazima, na katika hikma ya kuoa, hikma kubwa ya kuoa, injabul auladi salihin, ni kupata kuzaa kizazi chema. Alladhina yaabuduna Allah, kizazi hiko ambacho kitakuja kumwabudu Allah. Wayakunu dhuhran liwalidayhim, na kizazi hiko kitakuwa ni akiba kwa wazazi wao. Hii ndio hikma kubwa ya ndoa. Wewe mwanamume anapotaka kuoa ana malengo. Katika malengo kadhalika ni kupata familia, kupata watoto. Sasa hao watoto Allah akutunuku, fahamu ya kwamba watakiwa waandae wafikie hatua ya kumwabudu Allah, na wawe hawa ni akiba kwako wewe mzazi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hivi, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tazawwaju, oweni, alwaluda alwaluda, oweni alwaluda na oweni alwaluda. Nini maana ya haya maneno mawili? Mashurah wanasema ya kwamba alwaluda ai waduda ni mwanamke ambaye allati tuhibbu zawjaha mahabbatan shadidatan. Alwaluda ni yule mwanamke ambaye tuhibbu zawjaha, anampenda sana mumewe, mahabbatan shadida, mahaba ya hali ya juu, kiasi ambacho haridhiki, hapendi kwa mahaba aliyokuwa nayo kwa mumewe asikie anasema vibaya mume wake. Lakini kinyume chake kuna baadhi ya wadada au wanawake hao anaolewa ili ajue kwamba na mimi niingie kwenye ndoa. Sasa usioe mwanamke wa hivyo, oa yule ambaye alwaluda, anayejipendekeza kwa mumewe. Alwaluda maana Alwilada, mwenye kuzaa sana, mwenye kizazi, mwenye kuzaa sana, mwenye kizazi, alwaluda. Ndio maana katika moja tunaona hekima kubwa ya ndoa ni kupata kizazi, si ndio? Kwa Mtume ametutaka sisi tunaotaraji kuoa tuangalie sifa hizi. Sasa swali linakuja, nitajuaje kwamba huyu mwanamke anazaa? Mpaka labda tuonjane au tufanye kadha, tuangalie baadaye kitatokea nini? Hapana, ulamaa wanasema ya kwamba yatakikana utazame kwa ndugu zake, mama yake, dada zake, au kama ni dada wadogo zake, au mashangazi zake. Kiufupi utazama familia yao. Ndio maana utaona umuhimu wa wewe kupeleka mshenga, kwa sababu wewe utayaweza wapi? Peleka watu wakufanyia utafiti, na ukikwambia hapa sipo, ukubali, usije ukatanguliza ubishi. Utaona kwamba hapa kuna sehemu, alhamdulillah, labda mama yake mmezaliwa wangapi? Kadhaa. Unaona kweli tunataraji itakuwa hivi. Kiangalia labda dada au labda shangazi, si nani huko, labda na yeye pia amezaa kadha kadha. Hakuna sifa ya kutopata kukosekana watoto. Unajua huyu ananifaa, kwa maana tayari sifa katika sifa amefanyaje? Amekamilisha vigezo, vinaanza kutimia. Sasa tunakuja hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, anaendelea akasema, fa inni mukathirun bikumul umam. Fa inni, hakika yangu mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mukathirun ay mufakhirun bi kathratikum umama, ni mwenye kujifaharisha kwa wingi wenu kati ya manabii siku ya Kiyama. Kwa maana manabii, kila nabii atakuja na umma wake. Akija mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unaonekana umma mkubwa, sawadul a'zam, umma mkubwa. Lakini baadhi ya manabii wanakuwa na umma mdogo, yaani wale watu wake wanakuwa ni wadogo au wachache. Sasa ndipo ambapo akasema inni mukathirun bikumul umama. Thumma, kisha bayana nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaweka wazi, akabainisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam maayira nnasi fi zawaji, faqala. Hasa hapa tunataka tuone, yani kuna watu huwa wakiambiwa jambo huwa kidogo anakuwa kama haelewi.
Haielewi fulani. Sasa hapa tunataka tufahamishe, Mtume akabainisha maayira nas, yani viwango au vipimo vya watu katika kuoa, si ndio? Faqala, akasema, au tunaweza tukasema hii hadithi tunakuja kuisoma hapa, sifa zinazopelekea watu waoe sana, au mtu yani mwanamke aweze kuolewa ni hizi zifuatazo. Mtume kabainisha viwango au vipimo vya watu fi zawaji, katika suala la kuoa. Faqala, akasema, tunkahu almar'atu, tunkahu almar'atu, kuposwa, kuolewa mwanamke, liarba'i, kwa mambo manne, kwa vitu vinne. Moja, limaliha, kwa mali yake, walihisabiha, na kwa familia yake, koo yake, walijamaliha, na kwa uzuri wake, walidiniha, na kwa dini yake. Hizi ni sifa nne au mambo manne au sababu nne wanamume wanapenda sana sababu hizi zikiwa kwa mwanamke waweze kumwoa mwanamke huyo. Kwa maana raghbatu rijali fi nisai, raghba, kivutio cha wanamume kuwapenda wanawake, raghba, mapenzi ya wanaume kupenda wanawake, takunu li arbaati asbab, vivutio hivyo, raghba hizo zinakuwa kwa mambo haya au kwa sababu hizi nne. Sababu ya kwanza ni mali, kwa mali yake. Na baadhi ya wanaume wanapenda awe mwanamke mwenye mali, wengine ukoo wake, kwamba ukoo uko vizuri, hauna tabia ya magonjwa labda, au hauna tabia kadha, hauna tabia hivi, tabia vile na kadha. Akavutiwa tu kwamba kwa ukoo wake nimefurahika na nimevutiwa, mimi nitamuoa. Lakini kadhalika kwa uzuri, wakati mwingine kwa uzuri wake kwamba ni mzuri, na uzuri ni nini? Bwana, uzuri hauwezi kutafsiriwa kwa sababu uzuri ni mtazamo wa mtu. Yaani uzuri unaokuvutia wewe uweze kumwoa binti ni mtazamo wako wewe mwanaume. Ndio maana ukaona kuna baadhi wanasema hivi, huyu mwanaume kapenda nini kwa mwanamke huyu? Hapana, wewe kama unaona chongo, kuna mwingine anapenda huyo wa chongo. Kama wewe unaona hivi, kuna mwingine anapenda hivyo. Sasa sio kwamba uzuri ni kitu fulani, hapana. Uzuri unatokana na mtazamo wa mwanaume.
Anakuvutia. Huyo ndio mzuri. Sasa kuna wengine wanaenda huko, ndio maana hata ukimwambia mshenga bwana nataka kuoa, anakwambia nipe sifa, nipe au nitajie unataka mwanamke mwenye sifa gani? Sasa wewe unataka kuoa, unaweza kusema nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Kuna baadhi ya vijana wanatoa sifa ambazo mwanamke huyo hajawahi kuumbwa duniani, labda amuumbe yeye ndio atapatikana, hajawahi kutokea huyo mwanamke wa hivyo. Nataka hapa awe hivi, nataka pale pawe vile, nataka hapa pawe vile, nataka hata kadha kadha, anataja sifa zote, alafu mwambie hivi, huyo mwanamke hajaumbwa, au la, umba wa kwako. Ukitaka yule ambaye ameumbwa na Allah lazima awe na dosari, lazima awe na kasoro. Na ndio maana nasema hivi, hakuna mwanaume yeyote aliweza kuoa akakamilisha sifa zote alizosema. Hakuna. Utapata sifa tatu, sifa zingine utakosa. Kwa nini asikamilishe? Kwa sababu ni mwanadamu. Upungufu wa mwanadamu ndio ukamilifu wake. Hawezi akakamilika mwanadamu, bali ukamilifu wake upo katika mapungufu yake. Tunaelewana? Ndio maana haifai kumbeza mwenzako sawa sawa vyote atakavyokuwa, rangi yoyote atakayokuwa nayo, muonekano wote atakuwa anao, na umbile lolote atakayokuwa nalo, haifai kumbeza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, sisi ndio tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri zaidi, katika sura nzuri zaidi. Sasa wewe unapokuja kumkosoa, haujamkosoa huyo mwanadamu, bali unamkosoa aliyefanyaje? Aliyemuumba. Ndio maana haifai kabisa kwa mwanadamu kumkosea mwanadamu mwenzake katika maumbile aliyoumbiwa nayo. Na wale ambao wanabadilisha maumbile, jamani, mnamkosea Allah subhanahu. Yeye amependa kumbe hivyo, wewe hautaki hivyo, unapata dhambi mbele ya Allah. Allah anajua uzuri wako wewe, ndio maana akakupa umbile hilo. Allah amekupa rangi ya weusi, si ndio? Kwa nini usijifahari na rangi yako nyeusi? Uzuri upo kwenye rangi yako hiyo hiyo. Allah amekupa rangi fulani, basi uzuri upo kwenye hiyo. Ama kuanza kutafuta madude, si ufanye vile, ubadilishe, uwe hivi na kadha. Ala, haya ni mambo ya kujitakalifu ambazo hazipo. Wewe unatakiwa ukae msafi katika hali yako hiyo, na yote anayebadilisha baadaye atabadilika zaidi. Tubaki katika hali ile ile, si ndio? Ukaona wanaume wanatoboa masikio yao eti wapendeze, wanatoboa mapua eti wapendeze, wanasuka kwenye vichwa vyao eti wapendeze. Haya matendo tunajua walipewa watu fulani. Mbona unataka utoke katika sifa ambayo Allah aliyokuumbia wewe? Mbona upande wa wanaume ama upande wa dada ndio usiseme hadithi wala haraj. Sasa Nyingine linapelekea katika sifa dini yake. Anaolewa mwanamke kwa dini yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, fadfar bidhati dini, chagua mwenye dini. Taribat yadaka, taribat yadaka. Hadhihi kalima, hili neno taribat yadaka, alulamau fi sharhi ala ismi, imefanikiwa mikono yako, imefuzu mikono yako miwili, ikiwa unachagua mwenye dini, sawa. Na sehemu ya pili wanasema iltasaqat yadaka biturabi, itashika mchanga mikono yako miwili, au itapata hasara mikono yako miwili. Idha lam tafal fa anta khasibta waltasaqta biturab, kama hautofanya utakuta mwanamke wenye dini, mwenye sifa ya dini, itagusa mchanga, itapata hasara mikono yako. Taribat yadaka, kwa sababu Waarabu walikuwa anapopata hasara anapiga mikono yake kwenye mchanga au kwenye ardhi, kisha anaweka kichwani kuonyesha tayari amepata hasara. Na hii hata wewe unaweza ukaona hakuna watu wafanya, akiona amepata hasara anashika. Sasa ina maana mbili. Kwa hiyo inatakiwa tuchague mwenye dini. Tukichagua mwenye dini, mikono yetu haitoshika nini? Mchanga, tutapata hasara, tutafaidika, tutanufaika. Kwa sababu hii yote haya tumeyasoma katika hizi sifa au hizi sababu. Mali yake, wewe unampenda kwa ajili ya mali, mali inaweza kuondoka. Ukampenda kwa ajili ya ukoo, unabadilika. Ukampenda kwa ajili ya uzuri, uzuri hauishi. Shida, uzuri unaisha kwa sababu yoyote. Sababu ni nyingi za kuondoa uzuri aliyokuwa nao mwanamke. Anaweza akapata ajali akaangukia sura yake au uso wake, akarudi huko tayari uso wote umetiwa nini? Nyuzi nyuzi, atakuwa mzuri tena? Na wewe ulipenda uzuri, ndio pale unaanza ugomvi, unaanza naye, kumbe wewe ulipenda uzuri, lakini uzuri unaweza kuondoa kwa njia nyingine. Kama ni umbile, wakati mwingine maumbile yanaondoka kwa sababu ya mambo mengi kadhalika. Kama alikuwa hajapata ujauzito, akipata ujauzito atajifungua, kuna tegemea, inawezekana akarudi katika hali yake au asirudi. Kwa hiyo mambo ni mengi yanayopelekea kuharibu ule uzuri aliokuwa nao. Lakini ikiwa utatafuta mwenye dini, ile dini inabaki na yeye mpaka siku ya Kiyama. Huo uzuri inawezekana akaenda umri unapokwenda, waman nu'ammirhu nunaqisu fil khalqi afala yaqilun. Kwa maana ya kwamba umri unaenda unaenda na pia hatua miaka inaenda, uzuri utabaki, unapotea. Kwa kikubwa inatakiwa tuangalie mwenye dini, tutangulize matamanio yetu na sababu zetu kwa wenye dini. Mwenye dini ana faida kubwa sana, atakusaidia katika malezi.
Si ndio? Atawasomesha watoto wako, atakusaidia, atafanya vile na kadha. Hakadha mwenye dini ana faida kubwa sana. Kwa hiyo shababu, ikifikia hatua Allah kuwezesheni kufikia swala hili, muangalie mwenye dini, msiangalie haya mambo. Haya mambo yanakuja tu. Ama suala la uzuri, hilo tumesema ni uzuri, ni mtazamo wa mtu, sawa? Kuna wengine wanapenda hivi, wengine wanapenda vile. Tusilazimishane katika kupenda. Kisha akasema Allah subhanahu qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, fasalihatu, basi wale walio wema, yani wale wanawake wema, qanitatu, watiifu, hafidhatun lilghaibi, wanatunza au wanahifadhi kila lililo lisilojulikana na waume zao. Lilghaib, hafidhatu lilghaib, wanatunza au wanahifadhi kila lisilojulikana kwa waume zao, wanalihifadhi. Bima hafidha Allah, katika mambo ambayo walioaminiwa nayo, Allah aliyoamini nayo, ambia haya ni hifadhi. Sheikh akasema chini hapa, alqanitatu, qanitatu maana yake nini? Almuti'atu lil azwaj, ni wanawake wenye sifa ya kuwatii waume zao. Yahfazna alazwaja, unaona, wanahifadhi, wanawahifadhi waume zao, fi ghiyabihim, katika hali ya kutokuwepo kwao wanaume zao, wa fi amwali, na mali zao, wa fi anfusihim, na nafsi zao. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wahadhara sallallahu alayhi wasallam, akatahadharisha Mtume sallallahu min aljamilati fil manbat as-su'i, usioe mwanamke mzuri anaye fil manbat as-su'i, mzuri ambaye chimbuko lake asili yake ni ya uovu. Manbat, maoteo yake, asili yake, jina lake la uovu ni ovu. Faqala, akasema, iyyakum wa khadraa ad-dimai, iyyakum wa khadraa ad-dimai, tahadharini na khadraa ad-dimai. Qalu, wakasema sahaba kuuliza, wama khadraa ad-dimani, ni nini khadraa ad-dimani? Qala, akasema, almar'atu alhasna'u, ni yule mwanamke mzuri, fil manbati su'i, lakini chimbuko lake ni uovu, asili yake ni uovu. Rawahu Ad-Daraqutni. Sheikh Al-Albani anasema katika hii hadithi fi silsilati dhaifa, dhaifu jiddan, hadithi ni dhaifu sana. Sawa, hadithi ni dhaifu, lakini chini huko ameeleza maana yake. Sasa maana annahu kariha nikaha dhati fasad, sawa. Ya ama katika upande wa hadithi naona ni dhaifu, ila maana yake ni sahihi Kwa maana kuna atahdhiru min albinti aljamila, kuna tahadhari ya kutokana na binti mzuri, idha kanat min baiti muttasifina bighairi nafaq, akawa anatoka katika nyumba ambayo inasifika nyumba hiyo basi na kujizuia bana, nyumba ile nyumba ya rusha roho, Fa inna al-furu'a tasba'u al-usula ghaliba, mara nyingi faru watoto huwa wanapata wazazi mara nyingi tabia wanazozifanya. Kwa inawezekana wewe ukampenda, kuna vitu umependa katika nyumba, binti anaonekana ana adabu, lakini wazazi hawana adabu. Jiepushe na binti huyo, mara nyingi atakuja kudhihiri baadaye. Simeelewa? Ndio maana sasa usije ukachukua, kwa sababu asili ya binti yao chimbuko lake si kwa wazazi wake. Ukiona wazazi hawana adabu, yeye ana adabu, huyo achana naye. Tutakuja kueleza faida ziko nyingi, sasa muda umeisha, tutakuja kuishia hapo insha Allah taala. Akitoka kwenye familia sio nzuri, achana naye, jizuie kidogo, kwa sababu baadaye mkioana kuna maisha baada ya ndoa. Mkishaoana baadaye kutokea ugomvi, mnarudi wapi? Kwa wazazi. Wao wazazi mnarudi ndio wale masharobaro. Sasa sijui itakuwaje, itakuwa shida kidogo eh. Tutakuja kueleza insha Allah taala katika darasa inayokuja. Tumwombe Allah subhanahu ajalie katika wale ambao tutafanyia kazi ya kuyasikia mema na atukinge na shari za watu na watu wabaya, na atudumishe amani yetu tuweze kuendelea na darasa ila qiyam saa. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.